Wananchi wa Tigania West, hamjambo? Aya, wangwana wa Kibiro hamjambo? Mogeni, Mogeni Kaire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani jameni, watu wa Oro nione. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Tigania West kwa mara nyingine tena, na leo nimetembea Meru hii kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Meru County, na mambo ya maendeleo ni muhimu kwa sababu tulikubaliana tukimalizana na uchaguzi kazi ndio inaendelea. Na leo mimi nimefika hapa kazi ya watu wa Meru. Niko na mambo matatu ya muhimu hapa. Tuko na feedlot ambayo ni ya community ya watu wa hapa Kibiro. Hii tumeweka pesa ya serikali milioni 120. Tutawaongezea milioni 30 kukamilisha hii feedlot yenu hapa. Nimeambia waziri na nimeambia PS Mweke wa mambo ya livestock wakamilishe kabisa na wahakikishe ya kwamba kuna vifaa zote ambazo zitawezesha wakulima wafugaji wa hapa waweze kutumia hii feedlot ili waweke pesa katika mifuko yao. Wananchi wa hapa tunaelewana? Hata ingawaje tumejenga na pesa ya serikali, sasa hii feedlot itakuwa mali ya wananchi wa hapa Kibiro. Muweze kutumia hii feedlot ili wanyama wenu, mifugo yenu muongeze, mufanye feeding hapa na mutafute soko, na sisi kama serikali tutawasaidia kutafuta soko, ndio tuhakikishe ya kwamba mifugo yenu haihangaiki wakati wa kiangazi, na pia tuweze kubadilisha ile inaitwa livestock commercialization, ndio livestock iwe ni mahali ya kupata pesa. Wakulima wa hapa mko tayari? Na tumekubaliana wale watakaosimamia hii feedlot ni wananchi wa hapa. Nyinyi wenyewe mtachagua kamati na tutawasaidia kuwapatia taratibu ya vile ya kusimamia hii feedlot, ndio muwe na hay, mtafute molasses, mtafute ile vifaa zingine na chakula zingine ya kulisha ng'ombe zenu, ziongeze kilo, muweze kuuza ng'ombe ikiwa na bei ya sawasawa, ili muweze kupata mapato zaidi kutokana na ufugaji wenu. Watu wa hapa Kabiro tunaelewana? Na niliongea na huyu chairman ambaye ni chairman wetu wa mambo ya kilimo, huyu mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Daktari Mutunga, mtu wa bidii. Tunaelewana? Na wakati aliniambia watu wa hapa Tigania West, hasa wa Kabiro, ni watu wafugaji na ni watu wa bidii, tukasema kati ya ile feedlot ambayo tunajenga Kenya, lazima tuweke moja hapa Kabiro. Na mimi nafurahi ya kwamba nyinyi kama wananchi wa hapa muko tayari kutumia hii feedlot kwa manufaa yenu, ili mifugo yenu muweze kupanga soko ya sawa sawa. Hii feedlot. Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kutumia hii feedlot. Ya pili, mimi najua ya kwamba watu wa hapa Tigania West ni wananchi ambao miaka nyingi wamehangaika kwa sababu mashamba yao haijapimwa na hakuna title tosha. Leo tena mimi nimefika hapa kutimiza ahadi yetu kwamba kila mwananchi katika taifa letu la Kenya apimiwe shamba yake, apatiwe title deed yake, aweze kutumia hiyo title deed kujiendesha kibiashara, kuendesha kilimo yake, ndio tuweze kuzalisha uchumi, tuondoe umaskini taifa letu la Kenya na tujenge utajiri. Sababu hiyo ndio mimi nimefika hapa leo na title deeds 10,800. Tuko na title deeds hapa 10,800 ya wananchi wa sehemu hii. Kila mtu ataenda nyumbani na title deed yake. Tumefanya usurveyor tukitumia pesa ya serikali, tumefanya yale mambo mengine mengi, na waziri Huyu Alice Wahome, waziri wa mambo ya ardhi, nilimtuma hapa Meru juzi, nikaambia yeye watu wa Meru wako na matatizo makubwa sana kwa mambo ya mashamba. Inajulikana kwa miaka nyingi hapa Meru tumekuwa na matatizo ya mashamba. Ni kweli ama si kweli? Na dawa ya matatizo ya shamba ni kupimia kila mtu mahali pake, title deed, kuwe na mpaka, ndio wananchi waweze kujisimamia, kuendesha biashara yao, kuendesha kilimo yao bila ya ugomvi, bila ya chuki na bila ya kuhangaika. Tumeelewana jameni? So na hii ndio awamu ya katikati. Bado waziri huyu atakuja hapa Meru, bado tuko na title deeds nyingi ambazo tunakamilisha ya Meru County. Wakati tunapanga mambo ya title deeds ya Kenya, tunahakikisha kwamba ya Meru iko katikati, kwa sababu tunataka Meru isibaki nyuma. Watu wa Meru hoye! Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa tena, jambo la tatu. Hapa Meru mliniambia ya kwamba sio watu wote wamepata stima makwao. Bado tuko na wananchi wengi wako kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Na mnajua giza inatuletea hasara. Giza, shetani anapenda sana kuishi mahali iko giza, ndiyo anasumbua wananchi wetu, ama namna gani? So leo mimi nimefika hapa na nataka mnisikize kwa makini. Serikali ya Kenya tumetafuta pesa bilioni 1,800,000, 1.8 billion. Tunataka kuunganisha manyumba ya wananchi mpya hapa Meru County, na tumekubaliana na Daktari Mutunga na bunge wale wengine wote ya kwamba wao watatusaidia kutuambia fulani bado iko giza, sehemu fulani bado iko giza, ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Ama mnasemaje watu ya Tigania, mnasemaje? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na hiyo kazi, tuendelee na hiyo kazi. Mimi nimekuja hapa jambo la tatu, la nne hapa Meru tena. Hapa Meru tulikubaliana ya kwamba ili kusaidia wakulima wetu lazima tuwe na soko ambayo mazao yao inaweza kupelekwa sokoni ili wauze wapate pesa, na wale wanafanya kazi sokoni pia wawe na mahali pazuri, soko imejengwa sawasawa, mahali kuna cold room, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, ili tuhakikishe ya kwamba wafanyabiashara wetu kina mama mboga na wale wengine wote wanafanya kazi mahali ambapo panafaa. Na sababu hiyo tunajenga soko 8 mpya hapa Meru, zile kubwa. Leo asubuhi nimeanzisha soko kubwa pale Maua Town. Soko ingine tunajenga Athiru, soko ingine tunajenga hapa Kianjai. Mimi nilikuja hapa Kianjai, watu wa Kianjai wakaniambia soko ile nilikuwa nataka niwajengee ilikuwa ndogo ya milioni 50. Nikawaambia wanipatie nafasi kidogo. Sasa nimetafuta pesa zaidi, sasa nimewapatia milioni 270 ya kujenga soko ya hapa Kianjai. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Na sehemu zingine hapa Maua, hapa Mutuati pia tutajenga soko. Kule Lare tunajenga soko. Kule Timau tunajenga soko ingine. Hapa vile hapa Mudhara hapa inaitwa nini pale? Mikinduri, pale Mikinduri vile vile mimi najenga soko hapo ya shilingi milioni 300 vile vile, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba wafanyabiashara wetu wako na market infrastructure na wakulima wetu wako na mahali wanaweza kupeleka mazao yao wapate kwa bei ya sawasawa. Tuzalishe chakula Kenya hii, tuondoe njaa, wafanyabiashara waendeshe na biashara, ndio uchumi ikue, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ndugu zangu watu wa Meru, tunaelewana? Ndugu zangu watu wa Meru, mimi vile vile nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba kama serikali ya Kenya wiki iliyopita tumetoa milioni 900 ya kukwamua zile barabara na makontrakta ambao walikuwa wamekwama. Sasa tuko na pesa ya kukwamua barabara zetu, kwa sababu barabara ni ya muhimu. Barabara ikitengenezwa, Kilimo inaendelea, biashara inaendelea, kazi ile yote inaendelea, na uchumi ndio itakuwa. So watu wa Meru, I want to promise you to commit that last week we released 900 million shillings for purposes of paying contractors that with stalled road projects so that we can unlock all of them. Mnajua tuko na barabara ile inatoka Isiolo pale inaenda hapa, eh? Hadi wapi? Hapa Kelele, ndio hiyo barabara. Vile vile mimi nataka niwahakikishie hiyo barabara ni among the roads. Tumetoa pesa kwa contractors waweze kutengeneza hiyo barabara, na vile vile tutahakikisha kwamba tunasonga mbele tukiwa pamoja. Watu wa Kabiro tumeelewana? Tigania West tumeelewana? Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Jamii zote tuungane, kaunti zote tuungane, sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza watu wa Meru, mimi kama rais wa taifa letu la Kenya nimesema nitaunganisha wananchi wote wa kutoka taifa letu la Kenya bila ya kujali wanatoka jamii gani, wanatoka sehemu gani, wanatoka kaunti gani, kwa sababu sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni ndugu moja, watu wa taifa moja, sisi ambao tutafaulu tukiwa pamoja. Watu wa Meru, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu, mkubali tuunganishe taifa letu la Kenya. Watu wa Meru, mtanisaidia tuunganishe Kenya hii? Mnasema tuunganishe Kenya? Hebu nione wala anasema tutaunganisha taifa letu la Kenya. Basi hivyo ndivyo nataka tuelekee pamoja, na mimi nimesema mambo ya siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila tunapiga marufuku katika taifa letu la Kenya. Sisi wote tunataka kusimama kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee? Nasikizeni nyinyi watu wa Meru, watu wa mlima hapa. Mimi nimekuwa hapa miaka karibu 20. Mimi nimetembea na nyinyi safari zote. Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki. Mimi nitasimama imara kuhakikisha ya kwamba vile mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na mimi nitawaheshimu, nitawafanyia kazi mpaka mshangae. Tunaelewana jameni? Tumeelewana? Tuko pamoja? Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Hapa tuko na viongozi. Mimi najua tuko na vijana hapa wa TVET yetu hapa, Karurumo hapa, si ndio? Hawa wangwana niko na basi yao, si ndio? Sasa wewe Daktari Mutunga, mimi nitakutuma basi ikiwa tayari, wewe utaleta na huyu deputy president, basi ingie pale. Sawa sawa, tumekubaliana. Alafu kama kuna kazi ingine imebaki hapa kidogo, mheshimiwa atanieleza, mimi nitapanga. Tunaelewana jameni? Tumeelewana?